Januari 9 mwaka 2022 huko Bronx zilitoka taarifa ya baadhi ya apartments kuungua na moto, huku chanzo kikidaiwa kwamba ni hita ambayo ilipasuka na hivyo kupelekea mlipuko kutokea katika apartment hizo na kupelekea watu 17 kufariki dunia, huku wengine kujeruhiwa vibaya na kuishi hospitalini kwa ajili ya matibabu. Askari wa zimamoto wanadai ukiachana na chanzo cha moto huo kudaiwa kwamba ilikuwa ni hita, lakini pia wanasema ilitokana na baadhi ya madirisha kuachwa wazi kwa muda mrefu na hivyo kusababisha moto ambao ulikuwa ukizuka kwa nje kuruhusu moshi kuingia ndani na hivyo kupelekea moto kuzuka katika apartment hizo. Sasa kama unavyofahamu, Bronx ni eneo ambalo rapper Cardi B anatokea na ameweza kuguswa na vifo hivi vya watu 17 katika eneo hilo, na inadaiwa wana range kuanzia miaka 2 mpaka 50, na ameweza kutoa statement ya kwamba ataingia gharama zote, yani atagharamikia mazishi ya watu wote ambao wamefariki kutokana na ajali hiyo ya moto kwa Bronx. Cardi B aliambia TMZ kwamba hapati picha maumivu ambayo anayapitia familia zote ambazo zimeweza kukutwa na mkasa huu, lakini wasijali, nitashughulikia swala zima la kugharamikia gharama zote ambazo zitahusiana na masuala yote ya mazishi, na hii ni kama sehemu tu ya kuwapa pole kwa huu mkasa mzito ambao umeweza kuwakuta. So hii ni love ambayo rapper Cardi B ameamua kuishow kwa eneo. So hii ni love ambayo rapper Cardi B ameamua kuishow kutokea kwenye eneo ambalo amekulia kwa Bronx State. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.